أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه موضوع yetu itakuwa targhibu al-islam fi musahabati al-akhyar wal-bu'd 'anil ashrar. Targhibu al-islam, maraghibisho ya Uislamu, fi musahabati al-akhyar, katika jambo la kusuhubiana na marafiki waliokuwa wema, katika jambo la kusuhubiana na watu waliokuwa wema, walbu'd 'anil ashrar, na kujiweka mbali na marafiki waliokuwa wabaya, na kujiweka mbali na wale watu wa shari. Hii ndiyo maudhui yetu biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, ambayo inasema targhibu lislam fi musahabati al-akhyar, maraghibisho ya Uislamu, mapendekezo ya Uislamu. Uislamu unapendekeza watu kusuhubiana na watu waliokuwa wema na kujiweka mbali na watu waliokuwa washari. Na hili ni jambo ambalo wengi katika Waislamu wamezembea nalo, na ni jambo ambalo wengi katika Waislamu wako mbali nalo, na ni jambo ambalo watu wakilikosa jambo hilo ndiyo maafa yanakuwa ni mengi sana katika jamii ya Kiislamu. Ukiona kwamba watu wamekuwa ni waovu, huyu amekuwa ni muovu, huyu amekuwa ni muasi, huyu amekuwa anafanya mambo ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu kuna vishawishi ambavyo vilivyokuwa vimemsukuma, vilivyokuwa vimempelekea mpaka yeye akaingia katika pahala ambapo palipokuwa pashari, pahala ambapo palipokuwa pabaya. Na miongoni mwa vishawishi hivyo ni kule kusuhubiana kwake na watu ambao walikuwa waovu na watu ambao walikuwa washari. Kwa hiyo ikapelekea na yeye kuingia katika shari, ikawa ndiyo sababu ya yeye kuyaacha yale ambayo yalikuwa ya kheri na kuyafanya yale yaliyokuwa ni ya shari. Na vile vile ukiona katika jamii kuna majanga, kuna wizi ambao umekithiri, ni kwa sababu hawa watu mwanzo hawakuwa kwamba wao ni wezi, isipokuwa kwamba wao Walisuhubiana na watu wenye sifa ya wezi, kwa hiyo na wao wakabadilishwa zile tabia zao, wakaingia katika wizi, na wao sasa wakawa ni wezi. Ikiwa kuna pahala ambapo kuna watu ni wazinifu, hawa watu wao hawakuwa katika tabia ya uzinifu mwanzoni kabisa, lakini walisuhubiana na watu waliokuwa washari mpaka ikapelekea wao kuingizwa katika tabia za uzinifu. Hawa watu hawakuwa ni washirikina, lakini walisuhubiana na watu ambao wana tabia za kishirikina mpaka na wao wakawa sasa ni washirikina. Kwa hiyo jambo hili Uislamu umelipa umuhimu mkubwa sana, jambo la kusuhubiana na watu wa kheri, kwa sababu mtu akisuhubiana na watu wa kheri na yeye atakuwa ni mwenye kuchuma kheri. Na hili ni jambo ambalo kuwa kila Muislamu alipe kipaumbele. Waalamu, na tambueni, anna limusahabati al-akhyar, kwa hakika jambo la kusuhubiana na watu wa kheri, atharan tayyibatan, kuna athari ambazo zilizokuwa ni nzuri. Kusuhubiana na watu ambao walikuwa kheri, elewa kwamba kuna athari ambazo zilizokuwa ni nzuri. Walimusahabati al-ashrari atharan sayyi'atan, na kusuhubiana na watu wa shari kuna athari ambazo zilizokuwa mbaya. Ala almusahibi, juu ya yule ambaye mwenye kusuhubiana na watu hao. Waqad kathura alkhabathu, na huenda pakakithiri, kwa hakika pamekithiri uovu, pamekithiri uchafu. Wala budda likulli shakhsin, hapana budi kwa kila mtu, min musahabati, lazima papatikane kwa kila mtu jambo la kusuhubiana. Kila mwanadamu, kila binadamu lazima kwake yeye kutakuwa kuna kusuhubiana na mtu mwingine. Sasa yule ambaye alikuwa amesuhubiana naye, yule ambaye alikuwa amefungamana naye, yule ambaye alikuwa yuko naye karibu, je, ni mtu wa kheri au ni mtu wa shari? Lazima mwanadamu katika watu ambao alosubiana nao, ima mtu huyo alosubiana naye, alofungamana naye, alolazimiana naye, ima atakuwa ni mtu wa kheri au atakuwa ni mtu wa shari. Wa ikhtilati, na vile vile lazima papatikane michanganyiko baina mtu na mwingine. Falyanzuru al-abdu linafsihi, basi mja aangalie yeye mwenyewe, man yusahibu, nani ambaye anasuhubiana naye. Kama qala an-nabiyu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aliposema katika hadithi ambayo anasimulia sahaba wa Mtume Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ipo katika sahih, katika Sunan Abi Daud, na akasahihisha hadithi hiyo al-Alama al-Albani alayhi rahmatun min Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ar-rajulu ala dini khalilihi. Katika baadhi ya riwaya imekuja almar'u ala dini khalilihi, mtu anakuwa yupo katika dini ya yule rafiki yake, mtu anakuwa katika dini ya yule mwanandani wake, mtu anakuwa katika mwenendo wa yule mwanandani wake, wa yule sahiba wake, wa yule aliyokuwa karibu na yeye. Falyanzur ahadukum, basi naangalie mmoja wenu, man yukhalil, nani ambaye anamfanya kuwa ni rafiki yake, nani ambaye anamfanya kuwa ni sahaba wake, kwa maana suhuba wake anasubiana naye, nani ambaye anamfanya kuwa wa karibu yake. Maulama wanasema katika kuitolea maelezo hadithi hii, kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam harisan ala ta'limi ummatihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapupa ya hali ya juu katika jambo la kuwafundisha umati wake, ma yanfa'uha fi diniha wa dunyaha, yale mambo ambayo yenye manufaa na umati huo, yale ambayo yenye kuleta manufaa katika dini na katika dunia, kwa maana yale ambayo yenye kuleta manufaa na kuwaletea manufaa umati wake katika dini yake na dunia yao hao umati wake. Kwa maana nyingine, kwa maana huu umati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufundisha Mambo ambayo yatakayowaletea manufaa katika dini yao na katika dunia yao. Wama yahfadhu alaihim alaqatihim, na yale ambayo yatakayohifadhi zile alaka zao, alaqatihim, zile alaka zao tayyiba zilizokuwa nzuri, kwa maana yale mafungamano yao yaliokuwa ni mazuri. Wakana yahudhu ala tawasuli wa tawaddi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza juu ya jambo la watu kufungamana na juu ya watu kuwa pamoja, watawadi, na vile vile akihimiza katika jambo la watu kupendana mapenzi ya kweli, watasahubi baina almuslimin, na kusuhubiana baina ya Waislamu. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii tawjihun wa irshadun nabawi, hadithi hii ndani yake kwamba kuna maelekezo na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam liman arada salamata nafsihi, kwa yule ambaye mwenye kutaka salama ya nafsi yake, wa baitihi, na salama ya nyumba yake, wa alaqatihi ma'a nnas, na vile vile mafungamano yake, mahusiano yake pamoja na watu. Kama mtu anataka salama ya nafsi yake, salama ya nyumba yake, na apate salama vile vile katika mahusiano pamoja na watu, basi ayashike mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa ameagiza. Mtume anasema arrajulu ala dini khalilihi, mtu anakuwa katika mwenendo wa yule mwanandani wake, mtu anakuwa katika dini ya yule ambaye alikuwa yuko karibu na yeye. Falyanzur ahadukum, na angalie mmoja wenu, man yukhalil, nani ambaye anamfanya kuwa mwanandani, nani anamfanya kuwa ni rafiki yake, nani ambaye anamfanya kuwa ni mtu wake wa karibu, ili apate salama mtu huyo ya nafsi yake, apate salama mtu huyo ya nyumba yake, apate salama mtu huyo mahusiano yake pamoja na wale watu ambao yeye alikuwa anafungamana nao. Wafihi yaqulu an-nabiyyu, na ndani ya maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yupo katika dini ya kipenzi chake, mtu anakuwa yupo katika mwenendo wa kipenzi chake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi aangalie mtu mmoja wenu nani ambaye anamfanya kuwa ni mwanandani wake, nani ambaye anamfanya kuwa ni rafiki yake, nani ambaye anamfanya kuwa ndiyo wa karibu yake. Ai, maana yake wanasema maulama, almar'u yushabihu sadiqahu wa sahibahu fi siratihi wa adatihi, mtu siku zote anashabihiana na rafiki yake na sahiba wake, fi siratihi, katika ule mwenendo wake, wa adatihi, na katika ile desturi yake. Fahuwa muathirun fil akhlaqi wassuluki, basi huyo rafiki anakuwa ni mwenye kumwathiri rafiki yake fil akhlaqi, katika zile tabia, wasuluki, na katika ile menendo, watasarrufati, na katika yale mabadiliko yake ambayo mtu aliokuwa yuko nayo. Mara nyingi sana mtu anakuwa anaathirika na yule mwenzake na yule rafiki yake. Wanadharatu nnasi ila kulli minhuma min khilali ma'rifatihim, na mtazamo wa watu upo katika kumwangalia kila mmoja katika hao wawili. Ah, huyu rafiki yake ni mtu fulani, hebu tumwangalie rafiki mtu ana tabia gani, ana mwenendo gani, ana akhlaki gani, ana sulukiati gani, ana migeuko gani. Kwa hiyo wakimuona rafiki mtu ana migeuko hii, basi watasema na huyu bila shaka atakuwa na mwenendo kama hii ambayo alikuwa yuko nayo yule rafiki yake. Biahwali as-sahibi, bimaarifatihim, kwa kule kutambua kwao, biahwali sahib, kwa kule kutambua kwao zile hali za yule rafiki mtu. Walihadha, na kwa ajili hii, arshada an-nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameongoza ila husni ikhtiyari sadiq, katika uzuri wa kuchagua rafiki. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, qala an-nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tusahib illa mu'mina, usisuhubiane wewe na mtu isipokuwa usuhubiane naye yule ambaye alikuwa muumini.
Ay la tattakhidh sahiban wala sadiqan illa min almu'minin, usifanye wewe sahiba wala rafiki yoyote isipokuwa rafiki huyo na sahiba huyo awe ni kutokana na waumini. Sio kwamba unamuona mtu kwa sababu labda ana mali nyingi, labda watu wanampenda, lakini kwamba sio muumini, sio Muislamu, wewe ukasema kwamba huyu ndiyo atakayekuwa mimi rafiki yangu, labda kwa sababu anaiga yeye sana kuiga watu wa magharibi uvaaji wake, au anaiga sana mikato yake kuiga wale wachezaji mpira au waimbaji. Kwa hiyo na wewe sasa ukasema huyu anapendwa sana na watu, anapendwa sana na jamii, wacha mimi nisubiane naye, hali ya kuwa vitendo vyake ni vibaya, hali ya kuwa maneno yake ni mabaya, hali ya kuwa mwenendo wake ambao alikuwa yuko nao uko kinyume na Uislamu na unasemwa vibaya na Uislamu mwenendo wake. Haifai mtu huyo kusubiana naye, wala haifai kusubiana na mtu ambaye alikuwa kafiri. Lianna almu'mina, kwa sababu muumini yadullu sadiqahu ala aliman, muumini siku zote atakuwa anamjulisha yule rafiki yake juu ya jambo la imani, walhuda, na atamjulisha rafiki yake juu ya jambo la uongofu, walkhairi, na vile vile atamjulisha juu ya jambo la khairi, wayakunu aunan lisahibihi, basi atakuwa ni msaada kwa yule rafiki yake. Anakuwa muumini ni msaada kwa rafiki yake kwa sababu anamuongoza katika mambo ya kheri. Lakini mtu akisuhubiana na watu waliokuwa washari, huyu hakuna ambacho atakachokipata isipokuwa ni shari ambayo atakayoipata. Wa fil hadithi, na katika hadithi hii vile vile, hathun, kuna himizo ala intiqai al-ashabi wal asdiqai min al-atqiyai al-mu'minin, kuna himizo juu ya jambo la watu wale marafiki wale kuchaguana marafiki na watu ambao walikuwa wema katika wale ambao wenye kumcha Allah waliokuwa waumini, na kuteuana wale marafiki ambao waliokuwa waheri. Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelihimiza katika hadithi. Kwa hiyo mtu falyanzuru al-abd, mja aangalie linafsihi, aangalie kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya kuiletea manufaa nafsi yake, man yusahib, nani ambaye wakusubiana naye. Fa inna suhbata al-akhyar, kwa sababu jambo la kusubiana na watu ambao walikuwa waheri, wa muasharatihim, na kuchanganyika nao watu hao waheri, wal ikhtilat bihim, na jambo la kuchanganyika nao hao watu wa kheri, min arbahi albadai au bidai, ni miongoni mwa mambo ambayo au ni katika bidhaa ambazo ni faida kubwa sana. Fala budda an tanala minhum khairan, hapana budi lazima ikiwa wewe umesubiana na watu wa kheri, lazima upate kutoka kwa wao kheri. Kataallumi ilmi nafi', kama vile jambo la kujifundisha elimu ambayo ni manufaa. Ukisubiana na watu wa kheri, basi lazima wewe utakuwa ni mwenye kusoma kwa wao elimu ambayo ni manufaa, na watakuchukua katika vikao ambavyo vilikuwa vya kheri, katika vikao ambavyo vya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisubiana na watu wa shari, hawatokuchukua isipokuwa katika vikao vya shari. Wakenda katika pombe na wewe umekuchukua, wakenda katika kuvuta bangi na wewe umekuchukua, wakenda katika kupiga magoma na wewe umekuchukua, wakenda katika mambo ambayo ya haramu, mambo ya maasi ya mengineyo, na wewe umekuchukua. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa baya sana la kusubiana na watu wa shari, lakini kwa upande wa pili ni jambo ambalo kwa zuri sana la kusubiana na watu wa kheri, kwa sababu watu wa kheri utapata kutoka kwa wao khairan, kheri ambayo ilikuwa kubwa, kataallumi ilmi nafi', kama vile kujifundisha elimu yenye manufaa ndiyo ambayo utakayoipata kwa wao, wadalalati ala khairin, na kujulishwa juu ya khairi, mimma yalzamu alabdu ma'rifatahu, miongoni mwa mambo ambayo mja analazimiana kuyatambua kwake, watakhalluq bihi, na kujipamba nayo mambo hayo kiakhlaki, wakal muhafadhati ala salati biarkaniha, na vile vile ukisubiana na watu wa kheri, basi utapata kheri kama vile Kalmuhafadhati ala salati, kama vile jambo la kuhifadhi sala, biarkaniha, kuiziswali sala kwa nguzo zake, kuzitekeleza ipasavyo, wa wajibatiha, na yale mambo yake ya wajibu, wa sunnatiha, na mambo yake ya sunna yale, walhudhuru ilaiha fil masajidi, na kuhudhuria hizo swala ndani ya misikiti, wa adaiha maa aljamaati, na kuzitekeleza kwake swala hizo pamoja na jamaa, wa kamaarifati, na kama vile kutambua ma yalzamu fil bai wa sharai, yale ambayo yanalazimiana katika jambo la kuuza na kununua, min halalin wa haramin, katika yale ambayo yalikuwa ya halali na yale ambayo yalikuwa ya haramu. Ukisuhubiana na watu ambao walikuwa wema, watakufundisha mambo ambayo yalikuwa mazuri, hata katika mambo ya biashara. Kuuza kwako watakufundisha namna ya kuchunga biashara yako, uuze yalikuwa ya halali, na kununua kwako watakufundisha kwamba ununue yale ambayo yalikuwa ya halali, na watakuepusha na yale ambayo yalikuwa ya haramu. Hata yakuna alabdu ala basira, mpaka mja na yeye sasa kwa kule kusuhubiana na watu wa kheri atakuwa katika utambuzi, min amri dinihi wa duniyahu, katika jambo la dini yake na katika jambo la dunia yake. Katika dini yake atakuwa ni mtambuzi, kadhalika vile vile katika dunia yake atakuwa ni mtambuzi. Kwa nini? Kwa sababu mja huyu amesuhubiana na watu ambao walikuwa wa kheri. Ukimuona mtu kwamba yeye akhlaki zake ni nzuri, tabia zake ni nzuri, na ni mtoto ambaye alikuwa mwema au mja ambaye alikuwa mwema, huyu ni kwa sababu amesuhubiana na watu ambao walikuwa wa kheri. Rafiki zake ni wale ambao wenye kutekeleza swala tano, rafiki zake ni wale ambao wenye kusoma Qur'ani, rafiki zake ni wale ambao yeye rafiki hao ni wale ambao wenye kumtaja Allah sabahan wa masaan, asubuhi na jioni, ndiyo rafiki zake hao. Rafiki zake yeye ni wale ambao wenye kujitahidi katika ibada hata za sunna za kufunga, wanafunga funga za sunna na wanajitahidi katika mambo ya kheri, yale ya kujitolea na yale ya faradhi, wao wapo mstari wa mbele kuyatekeleza, na yale ya sunna wao wameshikamana nayo vile vile. Kwa hiyo na yeye huyu rafiki mtu atakuwa ni mwenye kuathirika na wale rafiki zake. Faqad tasahala alkathiru fi umuri din, kwa hakika ieleweke, wengi wamefanya tasahul, wamefanya uzembe katika mambo ya dini. Min takasuli ani salati, kutokana na uvivu ambao unapatikana wa kutokuswali, wa adaiha, na kutekeleza swala, fi awqatiha ma aljamaa, katika zile nyakati zake pamoja na jamaa. Wa qalla al-inkaru wal-istinkar, na makaripio yakawa ni machache sana na yakawa ni madogo sana. Wa asbaha kathirun fi hajati, na wakapambazukiwa wengi wapo katika haja, ila man yadulluhu ala alkhair, wakawa wapo katika haja kuhitajia wale ambao watakaowajulisha katika kheri, watakaowaongoza katika kheri. Wengi katika watu hawaswali, wengi katika watu wamesubiana na watu wa shari mpaka ikapelekea pahala sasa swala wakaziacha. Walikuwa wakiswali vizuri, lakini ikapelekea pahala sasa swala wakawa ni wenye kufanya nini? Wenye kuziacha, wakawa hawaswali kabisa, hawaswali kabisa. Anaambiwa kuswali vipi? Ah, taswali niombee dua, taswali bado tu niombee dua. Akawa mtu haswali kabisa. Wayahmiluhu alayhi, kwa hiyo wengi katika watu wapo katika jambo la kuhitajia watu ambao watakaowajulisha katika kheri na kuwabeba katika hizo kheri. Wayubayinu lahu sharra, na vile vile wanahitajia kwamba wapatikane mtu ambaye awabainishie shari. Wayuhadhiruhu minhu, na watahadharishe kutoka na hiyo shari. Kathura taamulu birriba, miamala ya riba imekuwa ni mingi katika jamii hivi sasa. Miamala ya kuamiliana katika miamala ya riba imekuwa ni mingi. Dhahara aljashu walhirsu ala jam'i almal, pamedhihiri katika jambo la kupandishiana bei na watu kufanya pupa katika kukusanya mali, watahayulu alayhi, na vile vile kufanya ujanja huu na ule, wadhaufa alwazi' fi nafs, na vile vile mtu hofu ikawa ni yenye kupungua katika nafsi, na Pakapungua ule uchaji na mtu kuwa ni mwenye kujipima katika nafsi yake katika upande wa Allah ukapungua. Waqalla alkhawfu min aluqubati alajila walajila, na hofu ikawa ni yenye kupungua katika yale adhabu, zile adhabu ambazo zenye kuja kwa haraka na zile ambazo zilikuwa zimechelewa. Na wengi katika watu ala hisabi al-akharin, wapo katika kuhesabu wengine. Watadarrara unas bi'amali unas bisababi al-ghafla, na watu wakadhurika kwa yale matendo ya watu wengine kwa sababu ya kughafilika kwao. Wa qillati at-tawajjuhi wa qillati at-tawjihi, na vile vile uchache wa ile taujihi, maelekezo. Maelekezo yakiwa ni machache, basi hapo ni ufisadi mwingi unatokezea. Wa kathratu al-ikhtilat al-ashrar, na wingi wa watu kuchanganyika na watu ambao walikuwa washari, bil ashrari, yani watu washari kuchanganyika na watu washari. Wa qillatu al-ikhtilat al-ashrari bil akhyari, na uchache wale watu washari kuchanganyika na watu wa kheri. Kwa maana wale ambao walikuwa wabaya wakaona kwamba sisi mbona tunafanya baya, hebu tuchanganyike na watu wa kheri ili tuzipate zile kheri zao. Jambo hilo likawa ni chache sana, likawa si lenye kupatikana. Litaathuri biikhtilatihim, kwa kule kuathiri kwao na kupatikana ile athari ambayo kule kuchanganyika kwao. Kwa hiyo ieleweke, fa innal musahabata, jambo la kuchanganyika, wal ikhtilata laha, yani kusubiana na watu na kuchanganyika na watu, laha atharun fil mukhalat, jambo hilo lina athari kwa kule kuchanganyika. In khairan fa khairun, ikiwa mtu atachanganyika na watu wa kheri basi atapata kheri. Wa in sharran fa sharrun, na ikiwa kwamba yeye atachanganyika na mtu wa shari basi shari ndiyo ambayo itakayopatikana. Wala aqilu, na mtu mwenye akili, wanasihu li nafsihi, na yule ambaye mwenye kuinasihi nafsi yake, la yarda laha illa bil khairi, yeye hatoridhia mtu huyo isipokuwa ni kuchanganyika na watu wa kheri ili yeye aipate kheri, wasalamati, na apate salama, wanajati min almahaliki, na aokoke kutokana na yale maangamizi. Falau wujida man yaktaimu fi nnari, lau kwamba papatikana yule mtu ambaye atakakuwa anaingia katika moto, wayakdhifu nafsahu, na akawa anaitumbukiza nafsi yake, fi hufratin amiqa, katika ile shimo ambalo lilokuwa lenye kina kirefu, latuhima biljunun, basi patatuhumiwa kwa mtu huyo kwamba kwake yeye kuna wenda azimu, wa qillatul aqli, na kwake yeye kuna uchache wa akili, kwamba akapatikana mtu kwamba yeye anaonekana anajiingiza katika moto na anaingiza nafsi yake katika shimo ambalo lilokuwa la kina kirefu cha moto. Akipatikana mtu huyo akaonekana anafanya hivyo, basi latuhima, pata tuhumiwa biljununi, kwa uendawazimu, kwamba huyu ni mwendawazimu. Wa qillatul aqli, na uchache wa akili. Wala wujida maahu man yamnau, na lau kwamba patapatikana pamoja na yeye yule ambaye mwenye kumzuia asiingie katika shimo hilo la moto, wayankudhuhu ba'da alwuqui, na akamuokoa baada ya kutumbukia, lakana lilmunqidh fadlun adhim, basi itakuwa kwa yule ambaye mwenye kuokoa kuna fadhila kubwa sana. Ala dhalika almuqtahim, juu ya yule ambaye alikuwa amejiingiza, walqadhif, na mwenye kujitupa linafsi, kwa nafsi yake katika ule moto. Wala urifa huwa aidan, na vile vile patatambulikana vile vile yeye vile vile, yani atatambulikana yeye vile vile, lakini hasa ilikuwa somo wala arafa huwa aidan fadla almunqidh lahu, na atatambua vile vile yeye ile ule ubora wa yule ambaye alikuwa amemwokoa, bikhilafi ma law kana alladhi ma'ahu mithluhu, yani huyo ambaye aliokolewa, wala arafa, na vile vile atatambua. Anasema wala arafa huwa aidan, na vile vile atatambua huyo fadla almunqidhi lahu, atatambua ule ubora wa yule ambaye alimuokoa. Yeye ameokolewa huyo mtu kutoka katika moto, ameokolewa kutoka katika shimo na rafiki yake. Basi kwa kule kuokolewa na rafiki yake kutoka katika shimo la moto na kutolewa katika yale maovu na kuingizwa katika mambo ya kheri, atatambua fadhila, ubora wa yule ambaye mwenye kumwokoa. Bikhilafi, kinyume kabisa, ma lau kana alladhi ma'ahu mithlahu, kinyume kabisa lau kwamba ingelikuwa yule ambaye yuko pamoja na yeye mfano wake, Fa innal jamia yahlikun, kwa sababu wote hawa watakuwa ni wenye kufanya nini? Wenye kuangamia. Yani huyu ambaye yeye anajiingiza katika moto na anaitumbukiza nafsi yake katika shimo la chini la moto, akesha akapatikana pamoja na yeye mwenzake mwenye uendazimu kama wa kwake, wote wakawa ni wenye kutumbukia katika moto. Hawa hatuweza kuokoana. Lakini ikiwa kwamba ametokezea mtu ambaye mwenye busara, mwenye werevu, na akakuokoa wewe kutoka katika shimo la moto, huyo ndio rafiki wa kusuhubiana naye.
Kwa hiyo ikiwa kwamba mtu amesuhubiana na watu ambao walikuwa waheri, basi atakachokipata ni cha kheri, na mtu akiwa amesuhubiana na watu wa shari, hakuna ambacho atakachokipata isipokuwa ni cha shari. Waqad wasafa nabiyuna salawatullahi wa salamuhu alayhi, na kwa hakika mtume wetu amesifu alayhi salatu wassalam aljalisa salih waljalisa su, amemsifu na akamtolea maelezo yule rafiki mwema na yule rafiki ambaye alikuwa mbaya. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innama mathalu jalisi salih, kwa hakika mfano wa rafiki ambaye alikuwa mwema, wa jalisi su, na rafiki ambaye alikuwa mbaya, kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wake ni sawa na yule mbeba miski na mpuliza vyuma. Fahamilul miski, basi yule mbeba miski, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu, yule mbeba miski ima atakunukisha harufu nzuri, atakupa harufu nzuri, utapata harufu nzuri, au utanunua kutoka kwake ile miski. Wa imma, anasema ima kwamba yule rafiki mwema itakuwa kwamba ni sababu ya wewe kununua ile miski na utakuwa ni mwenye kupata harufu nzuri. Wa imma an tajida riha minhu rihan tayyiba, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Asema fahamilu almiski imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ima utanunua kwake ile miski au utapata harufu ambayo ilikuwa ni nzuri. Wanafikhi alkir imma an yuhrika thiyabak, ima atakuwa ni mwenye kuunguza nguo zako. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, na ima utapata kutoka kwake yeye harufu ambayo ilikuwa mbaya. Ima huyu muuza harufu huyu muuza miski, ima atakupa wewe mafuta yale ya miski ujipake, ima utakuwa ni mwenye kununua kutoka kwake yeye, na ima utapata kutoka kwake yeye harufu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwa naye karibu za mafuta ya miski. Kwa hiyo ima atakupa mafuta ya miski, utakuwa unapata harufu nzuri, na ima utanunua kutoka kwake, na ima utapata harufu iliyokuwa ni nzuri sana. Na mpuliza vyuma, mfua vyuma yule, ima ataunguza nguo zako, kikaa naye yeye anafua vyuma katika moto. Kwa hiyo ukikaa naye karibu, nguo zake zitaungua na zako zitaungua, atakuunguza nguo zako, au utapata harufu iliyokuwa mbaya kutoka kwake. Hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Maana yake nini? Maana yake kwamba huyu muuza miski huyu ndiyo rafiki mwema, mwenye tabia nzuri, mwenye akhlaki nzuri, na aliyokuwa ameleleka kwa mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo ukisuhubiana naye rafiki huyu, basi wewe utapata yale ambayo yalikuwa ni mazuri, yale ambayo yalikuwa ni mema. Na rafiki mbaya ukisuhubiana naye, hakuna ambacho utakachokipata isipokuwa ni kile ambacho kilichokuwa kibaya. Fandhuru ila hadha alwasfi albaligh, basi hebu angalieni kuangalia huu wasf, hii sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameitoa yenye kufikisha mbali, min nabiyina, sifa ambayo inotoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, min tabibi alarwahi wal ajsam, sifa ambayo inatoka kwa mtume wetu ambaye yeye ndiye tabibu mwenye kutibu, kuzitibu zile roho, na ndiyo mwenye kutibu kuvitibu vile viwiliwili. Minan nasihi li umma, zinatoka kwa yule ambaye mwenye kuunasihi umma wa Kiislamu. Kaifa wasafa jalisa salih limujalisihi, vipi amemtolea maelezo yule rafiki mwema kwa yule ambaye mwenye kusubiana naye.
Madha nalahu min fawaidin, nini ambacho atakachokipata au alichokipata katika zile faida, bisababi mujalasatihi lihamili almiski, kwa sababu ya kukaa naye au kwa sababu ya kukaa kwake pamoja na yule mbeba miski. Kallaha an yajida rihan tayyiba, ni mara chache sana kwamba kupata harufu iliyokuwa ni nzuri. Naf'un dhahirun ma salama, kwamba ni manufaa ambayo ilikuwa kwa wazi wazi pamoja na salama. Kwa maana ni mara chache kwamba kuto kupata ile harufu nzuri, isipokuwa kwamba mtu huyo mara nyingi sana anakuwa ni mwenye kupata harufu iliyokuwa nzuri. Maana yake kwamba huyu ambaye alikuwa amekaa na mbeba miski atakuwa ni mwenye kupata harufu iliyokuwa nzuri muda wote, na muda ambao alikuwa hayuko pamoja na yeye ndipo hapo atakapokuwa kwamba hatupata harufu iliyokuwa ni nzuri. Wa kaifa wasafa, na namna gani amesifu aljalisa su, kumsifu yule jalisa su, rafiki ambaye alikuwa ni mbaya, bi akhbathi alawsaf, kwa sifa ambazo zilizokuwa mbaya sana. Dhararun dhahir, ni madhara ambayo yalikuwa yako wazi wazi. Ihraqu, ni kule kuunguza, au khabath raiha, au kupata harufu ambayo ilikuwa ni mbaya. Faman yarda li nafsihi bidharari wal khabath, basi yule ambaye mwenye kuridhia kwa ajili ya nafsi yake kupata madhara na kupata ubaya, wayufarritu fi tayyib, na kufanya mapungufu katika yale ambayo yalikuwa mazuri, wayahmiluhu, na kuyapuza hayo, innahu ghabnul fahish, kwa sababu huko ni kupunguza ambako kulikokuwa kubaya sana. Wal khasaratu adh-dhahira, na khasara ambayo ilikuwa iko wazi wazi. An yakhtara al-abdu, ni kule mja kuchagua al-khabitha, kuchagua rafiki ambaye alikuwa ni mbaya, ala tayyibi, kuliko yule rafiki ambaye alikuwa ni mzuri, linafsihi, kwa ajili ya nafsi yake, au liabnai, au kwa ajili ya watoto wake. Maanake hata mzazi vile vile anatakana awachunge watoto wake, awaangalie watoto wake, ni nani ambao ni watu gani ambao wanasuhubiana na wale watoto wake. Pia ni jambo ambalo mtu anatakana aliangalie. Au la yahtamu lidhalika, au ikawa yeye hatilii umuhimu wowote katika jambo hilo. Falkathiru walkathiru yukhalitu al-ashrara, wengi tena wengi wanakuwa wanachanganyika na watu ambao walikuwa ovu. Ma khabthihim, pamoja na ule ubaya wao, wa dhararihim, pamoja na yale madhara yao, alaihi, juu yake, fi dinihi, katika dini yake, wa duniyahu, na katika ile dunia yake. Wayalamu, na anatambua, ilman yaqina, elimu ambayo ilikuwa yaqini kabisa, anna abnaahu, kwamba watoto wake, yukhalituna al-ashrara, wanachanganyika na watu ambao walikuwa waovu. Kwamba mzazi anajua kwamba hawa wanangu wanochanganyika nao ni watu ambao walikuwa waovu. Ma khabthihim, pamoja na ule ubaya wao, wa dararihim, na yale madhara yao, ala abnaihi, juu ya watoto wake. Wama hadha, na pamoja na haya, la yahtamu, yeye hatilii umuhimu wowote, wala yuhawilu inqadhahum, wala hajaribu kuwaokoa wale wanawe, kuwatoa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya, na kuambia kwamba hawa ambao unaosubiana nao ni watu ambao walikuwa ovu, usisubiane nao mwanangu. Hajali wala habali, anajua kwamba wanawe sasa wamekuwa katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya, lakini pamoja na kujua kwake huko, yeye anakuwa si mwenye kuwatoa watoto wake katika kuchanganyika na watu ambao walikuwa ovu. Inna kasra din, kwa hakika tuelewe kuvunjika kwa dini, wal akhlaqi, na kuvunjika kwa tabia, la yujbaru, jambo hilo haiwezekani likaundwa. Wa kullu mas'ulun wa muhasab, na kila mmoja atakuwa ni mwenye kuulizwa na kuhesabiwa. Wa kullu ra'in, na kila mmoja ni mchungaji, mas'ulun an ra'iyatihi, atakuwa ni mwenye kuulizwa kuhusiana na kile ambacho alichokuwa yeye amekichunga. Kwa hiyo mzazi ni mchungaji, Kwa watoto wake. Mas'ulun an abnaihi, na ataulizwa kuhusiana na watoto wake ambao alikuwa amewaachia wakawa wamesuhubiana na watu ambao walikuwa waovu. Fama hadhihi alghafla, basi ghafla iliyoje hii, wal ihmal, na kupuuza ambako kulikokuwa kukubwa kulioje, wa adami mubalati, na kukosekana kujali kulioje. Wal ajabu mimman yuammiru dunyahu wa yukharibu akhiratahu, mastaajabu yapo kutoka kwa yule mtu ambaye yuamiru duniyahu, yeye anaamirisha anahuisha dunia yake, wa yukharibu akhiratahu, na anaiharibu ile akhira yake. Wa yu'thiru alfani ala albaqi, na anaipa kipaumbele, analipa kipaumbele lile jambo ambalo alfani, lenye kuondoka na lenye kumalizika, ala albaqi, kuliko lile ambalo lenye kubakia. Bila shaka kwamba mzazi ambaye alikuwa anaijali zaidi akhera na anaipa thamani zaidi akhera, hatukubali watoto wake wasuhubiane na watu ambao walikuwa shari, hatukubali jambo hilo na hayuko tayari kabisa. Kwa hiyo wazazi wanatakana kwamba wachague kwa ajili ya watoto wao musahabata al-akhyar, wachague wale watu ambao walikuwa wema kusubiana nao, liyastafidu alkhaira, ili wale watoto wapate faida ya kuchuma kheri kutoka kwa wale watu ambao walikuwa washari. Wayaslamu mina sharri, na wasalimike kutokana na ile shari, kwa sababu watoto amanatun ni amana fi anaqihim, katika shingo zao hao wazazi. Kwa hiyo ikiwa kwamba wataachilia watoto wao wasuhubiane na watu ambao walikuwa washari na wasijali lolote lile wala wasibali lolote lile, basi wafahamu kwamba wazazi hao watakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pabaya. Na mtoto akiachiliwa katika utoto wake kusubiana na watu ambao walikuwa shari, jambo hili linakwenda mpaka utu uzimani. Kwa maana mtu akishakuwa mkubwa, wale watu wanaosubiana nao ndo wale wale ambao walikuwa washari. Kwa maana akiambiwa kwamba yeye nenda kaswali, basi hatukubali kabisa kwenda kuswali. Akiambiwa yeye fanya jambo hili, soma Qur'ani, hatukubali kusoma Qur'ani, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanasubiana nao ni watu washari. Na lau kwamba yeye alikuwa anaswali, lakini kwa kule kusubiana na watu washari, tayari muda wa swala umefika, twende msikitini, tutaswali mbele kidogo, tuendelee na safari tu. Fika mbele, mughafala unamchukua, wale wenzake wale wanakuwa hawamkumbushi kabisa, kwa sababu waliosubiana nao ni watu ambao walikuwa washari. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wengi wa watu wameanza nalo tangu utotoni, na wale wazazi hawakuwa kwamba ni wenye kuwaondosha watoto wao kutoka katika kule kusubiana na watu ambao walikuwa washari. Na hili ni jambo ambalo linagharimu kugharimu ambako kulikokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo tuelewe jambo la kusubiana na watu ambao walikuwa waheri, ndani yake kuna mafanikio, na jambo ambalo la kusubiana na watu wa shari ndani yake kuna mambo ambayo yalikuwa mabaya kabisa. Fahdharu asbab al-ari wan-nar. Kwa hiyo tahadharini na zile sababu ambazo zitakazopelekea mtu kupata aibu duniani na akhera, na ndani yake katika huko akhera kupata moto. Waghtanimu fursata al-islahi, na chumeni katika ile fursa ya kutengeneza. Kwa maana ikiwa nyinyi ni wazazi, basi chumeni ile fursa ya kutengeneza wale watoto. Mchunguze mtoto wako, muangalie mwanao, kama kuna watu ambao wanasubiana nao walikuwa washari, mtoe katika ile shari na muondoshe katika wale watu ambao wanasubiana nao. Kwa hiyo patengenezeni pale ambapo palipokuwa pamefisidika. Wahafidhu ala salahi mastaqama min umurikum, na vile vile hifadhini katika ule wema wa yale ambayo yalikuwa yamesimama katika mambo yenu. Kwa maana watoto wenu jitahidini muweke katika hali iliyokuwa nzuri, Na wewe vile vile mwenyewe, ikiwa kwamba kuna mtu ambaye unasubiana naye, rafiki ambaye unasubiana naye, ambaye anakuongoza katika shari, hakuongozi katika kheri kuswali, hakuongozi katika kheri kusoma Qurani, hakuongozi katika kheri kufanya mambo ambayo yalikuwa mazuri ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamu kwamba jambo hilo litakuwa linakuweka katika pahala ambapo alipokuwa pabaya, kuharibu dunia yako na kuharibu akhira yako. Na walbu'du, na kuwa mbali, amma yadhuru, kuwa mbali na yale ambayo yenye kudhuru, kwa kule kuwa mbali na watu ambao wanafanya mambo ambayo yalikuwa ya shari, wa ibadu al-akharin, na kuwaweka mbali wale ambao wengine, amma yadhuruhum, kutokana na yale ambayo yatakowadhuru. Mtu huyu anakuwa anaingia katika hadithi ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anayoyapendelea yeye katika nafsi yake. Kwa hiyo tuelewe al-ikhtilatu bil ashrari, kuchanganyika na marafiki ambao walikuwa shari na kuchanganyika na watu ambao walikuwa shari, ndiyo sababu ya kupelekea ufisadi katika jamii, ndiyo sababu ya kupelekea maharibiko katika jamii, ndiyo sababu ambayo inapelekea hata Uislamu vile vile uwe ni wenye kukosa nguvu katika kila sehemu, ni kwa sababu ya watu kutokusubiana na watu ambao walikuwa kheri. Inna kathiran min ashururi, kwa hakika mengi katika yale ya shari, qad intasharati, yameenea, baina shababi almuslimin, baina ya vijana wa Waislamu, man shuriba muskirati, asema kwamba mishurbi muskirati, katika kunywa ulevi, manake kwamba katika hayo maovu ambayo yalikuwa imeenea ni shurbi almuskirati, kunywa ulevi. Katika mengi ya maovu ambayo yanaonekana ni sababu vijana, baina ya vijana, miongoni mwa hayo katika maovu ambayo yalikuwa yameenea, jambo la kunywa ulevi. Kijana amezaliwa ana akili zake timamu, yuko katika hali iliyokuwa nzuri, na wazazi wake wanamtegemea kwamba huyu ni kijana ambaye alikuwa atakuja kutusaidia sisi baada ya sisi kuwa watu wazima. Lakini yule kijana baada ya wazee kumwachia na kuto kumsimamia katika hali zake zote na kuhakikisha kwamba huyu mwanangu anasubiana na watu wa kheri au anasubiana na watu wa shari. Kwa hiyo kijana sasa akapata marafiki wakamshawishi, hatimaye wakamuingiza katika jambo la kuwa anakunywa ulevi. Wote unaoona kwamba wanakunywa ulevi hawakuzaliwa na katika jambo la kunywa ulevi, isipokuwa kwamba walisubiana na watu ambao walikuwa wanakunywa ulevi, ndiyo wakaingia katika jambo hilo la kumwasi Allah kwa kule kunywa kwa ulevi. Wataati mukhaddarati, na vile vile kujipatia yale mambo ambayo yenye kuharibu akili. Wa fasadi akhlaqi, na vile vile kuyafanya mambo ambayo yenye kufisidi zile tabia. Wasui suluki, na kuyaingia mambo ambayo yalikuwa mtu akiingia hayo anahesabika kwamba yeye yupo katika mwenendo ambao ulikuwa mbaya. Wa min asbabi dhalika, na miongoni mwa sababu ambayo ilipelekea hivyo mpaka mtu akawa yeye ni mwenye kunywa ulevi, mpaka akawa yeye ni mtu mwenye kuyafanya mambo yenye kufisidi akili, mpaka akawa yeye ni mtu ambaye tabia zake zimekuwa mbaya, mpaka akawa yeye mtu mwenendo wake umekuwa ni mbaya. Sababu iliyopelekea hivyo al-ikhtilatu bil ashrari, ni jambo la kuchanganyika na watu ambao walikuwa ovu, ni jambo la kuchanganyika na watu ambao walikuwa washari. Hili ndilo ambalo linalopelekea kutokezea maafa yote. Ukiona jamii imeharibika, ukiona jamii imefisidika, ukiona jamii kule inakoelekea ni kwa hala ambako kulikokuwa kubaya, ni kwa sababu watu wamechanganyika na watu ambao walikuwa washari, na balaa likija linakumba watu wote wale ambao walikuwa wapo katika hali ile, na ikawa kwamba hawakuwa kwamba wale washari kuwa ni wenye kuwarejesha katika usawa. Maudhui ni pana sana na muda umekwenda sana, lakini alhasil kiufupi tufahamu kwamba targhibu alislam fi musahabati al-akhyar, kwamba Uislamu umetilia himizo mkubwa na ukapendekeza kwamba watu wasuhubiane na marafiki ambao walikuwa wema, Kwa hiyo kama leo wewe ulikuwa unaye rafiki ambaye alikuwa haswali, basi rafiki huyo unatakana kwamba uachane naye, kwa sababu na atakuwa ni sababu ya yeye kukupelekea wewe usiswali. Ikiwa una rafiki ambaye hana ihtimam katika jambo la kutafuta elimu, basi rafiki huyo unatakana kwamba usisubiane naye, kwa sababu atakutoa katika upande wa wewe kutafuta elimu, atakuweka katika hali ya ujinga. Ikiwa una rafiki ambaye yeye anakunywa ulevi, basi rafiki huyo unatakana kwamba uachane naye. Ikiwa una rafiki yeye anafanya haya na yale katika maovu, basi rafiki huyo Uislamu unakutaka kwamba uachane naye na usubiane na watu ambao walikuwa waheri na watu ambao watakuongoza katika dini yako, katika dunia yako, na wewe vile vile utaongoza, kwa sababu rafiki sio kwamba atakuongoza wewe tu, na wewe vile vile kwa yale ambayo uko nayo utakuwa ni wenye kuongoza katika mambo ya kheri na mambo ambayo kwa mazuri. Kadhalika ikiwa wewe ni mzazi unamjua mwanao kwamba wale ambao wanasubiana nao ni watu ambao walikuwa waovu, kwa hiyo watakikana kwamba mwanao yule umtoe katika kusubiana na watu ambao walikuwa waovu na asubiane na watu ambao walikuwa waheri. Na wazazi wengi katika upande huu wana tasahulu kubwa sana. Mtoto wake anasoma skuli, mtoto wake anasoma madrasa, hana ufuatiliaji, kwa sababu kusubiana na watu wa kheri kwa mtoto sio kwamba labda mtaani tu, la, hata katika zile sekta ambazo yeye yupo yule mtoto, katika ile michezo ambayo yeye yupo, au katika zile sehemu ambayo yeye yupo, kaa na mtoto wako, mwambie mwanangu, unakwenda kusoma. Wale ambao unaona kwamba wana tabia nzuri na wanapenda kusoma, wale ndio subiana nao. Usisubiane na watu ambao waliokuwa hawapendi kusoma, na wao ni watu wanahesabika kwamba ni watundu, wanawakera walimu. Hawa usisubiane nao. Hili ni jambo ambalo mzazi anatakana kwamba awe ni mwenye kulichunga, awe ni mwenye kulizingatia, kwa sababu watoto wengi wanaharibika, watoto wengi wanaelekea pahala ambapo walipokuwa pabaya, wengine wanaharibika mashuleni. Kule mashuleni kuna watoto wanakuwa ni afiriti kabisa. Kwa hiyo kwa kule kusubiana na watoto wale, ndio wale watoto wengine wanakuwa ni wenye kuharibika. Kadhalika vile hata katika baadhi ya madaris kuna baadhi ya watoto tabia zao zinakuwa sio nzuri. Sasa wewe unaye mwanao umempeleka katika madrasa, mwambie kwamba asubiane na wale watoto ambao walikuwa na tabia zilizokuwa nzuri, watoto ambao wasikupelekee wewe kawa mwalimu kila wakati anakuhesabu kwamba wewe ni mtovu wa adabu. Hizi ni nasaha kila wakati mzazi anatakana azielekeze kwa mwanawe, ili hata akiwa kashakuwa na akili timamu, kashakuwa mkubwa vizuri katika maisha yake, utakuwa umemwekea mwangaza kwamba baba alikuwa akinasihi mimi mara kwa mara niwe ni mwenye kuwaangalia wale watu ambao walikuwa kheri, ndiyo nisuhubiane nao, na wale ambao walikuwa shari nisusubiane nao. Kwa hiyo hii ni maudhui ambayo ilikuwa pana sana, ina vipengele vingi sana, ina hali nyingi sana za kuelezewa ndani yake, lakini tustopo hapo. Kama kuna swali tuulizane. Wallahu.